Mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Anton Muchiri akitoa maelezo kuhusu tume yake inavyotakiwa kufanya kazi. Mwanasiasa aliyewania kiti cha ubunge cha Embakasi Mashariki Francis Muriithi anawataka polisi kuharakisha uchunguzi wa mauaji ya msimamizi wa uchaguzi wa eneo bunge hilo marehemu Daniel Mbolu Musyoka. Mbolu mwenye umri wa miaka 53 aliripotiwa kupotea tarehe 11 alipotoka katika kituo cha kujumuisha kura cha Embakasi Mashariki. Upasuaji wa maiti yake unasubiriwa ili kubaini kilichomuua.
There are two truths we need to accept. One, Daniel Musyoka did not have to die. Two, if we had done our duty as society, then Mr. Musyoka will be at home with his wife and children right now. Daniel Musyoka is the latest long and sad line of lost life, broken limbs and shattered lives in Embakasi East. Why always Embakasi East? Because violence, when unchecked, breeds to more violence.